Na naibu rais Profesa Kithure Kindiki amesema Kenya iliibuka kuwa dhabiti na imara zaidi licha ya kupoteza uenyekiti wa tume ya muungano wa Afrika kwa Mahmoud Ali Youssuf wa Djibouti. Akizungumza wakati wa hafla ya kusimikwa na kutambulishwa kwa Kasisi Stephen Mawira kuwa askofu mteule wa kanisa la Methodist nchini huko Nkubu katika kaunti ya Meru, Kindiki alisema taifa hili lilipata washirika 20 zaidi katika bara la Afrika ambao walipiga kura kumuunga mkono mgombeaji wa Kenya katika wadhifa huo.
Kufuatia matokeo ya uenyekiti wa Muungano wa Afrika mjini Addis Ababa, Ethiopia hapo jana, viongozi nchini wanaendelea kutoa maoni yao kuhusu kilichoifanya Kenya kupoteza wadhifa huo kwa Mahmoud Ali Youssuf wa Djibouti. Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki alisema kuwa matokeo hayo yaliifanya Kenya kuwa imara zaidi.
And even if we do not succeed, I think we came out strongly because we got the support of over 20 African nations, 20 African presidents, more than 20 actually voted for our candidates.
Akizungumza wakati wa hafla ya kusimikwa na kutambulishwa kwa Kasisi Stephen Mawira kuwa askofu mteule wa kanisa la Methodist la Nkubu katika kaunti ya Meru, naibu rais aliwataka Rais William Ruto na waziri mkuu wa zamani Raila Amolo Odinga kuendelea kufanya kazi kwa pamoja.
We just want to ask that the president and the former prime minister and all the leaders will continue working together to build the unity of Kenya, secure peace and stability for our country, the same way we were working together in that project, even if we didn't succeed.
Wakati huo huo, Kindiki ameitisha mkutano wa kujadili masuala ya maendeleo na viongozi kutoka eneo hilo siku ya Jumanne.
Ambayo yalikuwa yamekwama kidogo, barabara zingine zilikuwa zimekwama, miradi ya maji ilikuwa imekwama, lakini uchumi sasa umeanza kuimarika, and I want to promise you we will revive all the stalled projects in Meru County.
Abdiaziz Hashim, Darubini Wikendi.